Ndugu Muislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani vile vile, ukiwa tunakumbushana fadhila zinazopatikana katika mwezi ambaye tumeingia, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika mwezi mitukufu kama hii au miezi mitukufu ambazo amezitaja kwenye Qur'ani Karim. Mwenyezi Mungu anatuambia katika miezi kama haya tusifanye au tusidhulumu nafsi zetu. Dhulma ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi na wale ambaye wanafanya dhulma katika maisha yao. Tayeb, ummat al-Islam wal iman, dhulma ndio ugonjwa ambaye saa hii imetawala katika maisha ya binadamu. Vile vile dhulma ndio maradhi kubwa ambaye inasumbua binadamu, na dhulma imekuwa ni kama fashion fulani. Leo watu, mtu kidogo akijisikia lazima amdhulumu mwenzake, akijisikia kiasi lazima amtese mtu jirani wake kadha wa kadha. Leo dhulma imetawala katika mujtamaa yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki dhulma wala chembe ya dhulma hayahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ummat al-Islam, ikiwa dhulma imetawala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaangamiza mji. Mwenyezi Mungu anatuambia watilka alqura ahlaknahum. Mwenyezi Mungu anatuambia yale miji tumeangamiza. Kisa na maana nini? Lamma dhalamu, walipoenda kudhulumiana, walipoenda kudhulumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayangamiza. Vile vile mimi na wewe tukianza kuleta dhulma, tukiwa hatuwakanyi au hatukanyani na dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatuangamiza katika miji yetu. Tayeb. Dhulma, ndugu zangu Muislam au ndugu Muislam, dhulma ni kitu kingine hatari sana katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu ashatwambia katika miezi mitukufu kama haya tusidhulumiane, tusinyang'anyane, tusitesane, tusifanyane kadha kadha mabaya, hasatan dhulma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa. Tayeb, ummat al-Islam, ikiwa dhulma watu wa mji wameangamizwa kwa sababu ya dhulma, je, wana falahi katika dunia? Watu ambayo wanaendelea na dhulma katika maisha yao wana falahi? Wamefaulu katika dhulma yao? Wangapi na wangapi wameonekana wakiwa wanadhulumu wanapata falahi, wanafaulu katika maisha yao? Hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadiban au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu dhalimuna. Mwenyezi Mungu anatuambia ni nani yule ambaye ni mdhalimu kumshinda yule ambaye amemzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo na akaenda kukadhibisha aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akasema la innahu la yuflihu dhalimun, hakika madhalim hawatofaulu katika maisha yao ya dunia. Hii ni dunia. Katika dunia ukiwa unaendelea na sifa ya dhulma, maisha yako haitofaulu, hautofaulu katika dunia, bal khasara juu ya khasara utapata, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha dhulma. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi Waja wangu, mimi nimejiharamishia dhulma, faja'altuhu bainakum muharrama, na kisha nikaenda kuyajalia baina yenu ni haramu kufanya kudhulumiana. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na yeye na ukubwa wake na anaweza akanyanyasa watu, lakini akaenda kukataa dhulma, mimi na wewe je? Mwenyezi Mungu ambaye anaweza akafanya chochote juu yetu sisi, lakini akasema mimi sitaki dhulma, nimejiharamishia dhulma, nyinyi pia ni haramu kwenu nyinyi kudhulumiana. Kwa hiyo dhulma ni kitu kingine hatari sana. Mwenyezi Mtume anatuambia kwenye hadithi, hakika dhulma kesho siku ya Kiyama ni giza. Ukiwa tunadhulumu, unamdhulumu mwenzako, kesho siku ya Kiyama utakuja kupata giza ambaye haina mfano. Kwa hiyo dhulma ni kitu kingine kibaya sana. Je, wanayodhulumu kesho siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama watapata nini? Katika aya Mwenyezi Mungu, aya ni ndefu, anatuambia ala la'natullahi ala dhalimin, kesho siku ya Kiyama watapata laana katika mahshar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafukuza katika rahma yake. Manake laana ni mtu kutolewa katika rahma. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye wana sifa ya dhulma, kesho siku ya Kiyama anawatoa katika rahma yake, anaingiza katika adhabu, wanapata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummat al-Islam, sisi hatuwezi kuzuia hasira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi kuthubutu kuvumilia ile adhabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupatia kesho siku ya Kiyama. Turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache sifa kama hii ya dhulma. Manake dhulma ni kitu kingine kibaya sana. Mtu anaweza akajidhulumu nafsi yake, mtu anaweza akadhulumu watu katika mujtama. Dhulma wa nafsi yako unaweza kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema inna dhulma la shirkun adhim, hakika kule kudhulumu nafsi yako ni shirki kubwa sana. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika kule kumshirikisha Mwenyezi Mungu ndio dhulma kubwa sana. Hakuna dhulma kubwa ni katika maisha ni mtu amshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anakupatia riziki, anakupatia afya, anakupatia kadha wa kadha. Leo wewe unaenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una ihsan? Hatuna ihsani ya kurejesha shukrani ya kwamba Mwenyezi Mungu anatupatia afya, siha, kadha wa kadha, riziki. Leo tunaenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa tumedhulumu nafsi yetu pakubwa sana, ndugu zangu Waislamu. Ummat al-Islam, miezi kama haya lazima tujiweke mbali na dhulma. Katika miezi yote, katika maisha yako yote, jiweke mbali na sifa ya dhulma. Maanake dhulma, ukienda kumdhulumu mwenzako, mwenzako hatolala, hatoshikwa na usingizi, hana raha, atakuombea na dua yake ni mustajaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua ya mwenye kumdhulumu, mwenye kudhulumiwa hawezi akarudisha, anamtetea. Ikiwa anakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, tutaenda wapi? Bali tutakasirika katika dunia na kesho siku ya akhira tutapata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutafukuzwa katika rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasia wangu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuache dhulma, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubu, tufanye amali nzuri katika miezi kama haya. Inshallah taimu haituruhusu mpaka hapa tutakoma.